Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Unakumbuka wakati CAG anatoa ripoti yake kuhusiana na mashirika ambayo yalikuwa yameingizia hasara ndege pamoja wapo na hiyo ndege, lakini moja kati ya shirika ni pamoja na ATCL, lakini pia Posta, TTCL na shirika lingine ambalo pia nalo liliweza kumuingizia ama kuingizia serikali hasara. Sasa hii leo shirika la ndege Tanzania ATCL lilipata hasara ya shilingi bilioni 56.64 katika mwaka wa fedha 2022-2023, ikiwa ni ongezeko la asilimia 61 likilinganishwa na mwaka wa fedha uliopita. Ripoti ya mwaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG kuhusu ukaguzi wa mashirika ya umma kwa mwaka wa fedha 2022-2023 imebainika kuwa shirika hilo linaendelea kupata hasara kwa miaka 6 mfululizo licha ya kuwa inapokea ruzuku kutoka serikalini. Ripoti hiyo ilitaja sababu zinachangia hasara zikijumuisha kuwapo kwa gharama kubwa za uendeshaji wa shughuli za ATCL pamoja na gharama zinazoepukika kama vile za ukodishwaji na bima kwa ndege ya Airbus A220-300 isiyofanya kazi kutokana na matatizo ya kiufundi ikiwemo kutu na kasoro za injini. Sasa ripoti hiyo ilinukuu kwamba mwaka wa fedha 2022-2023 ATCL ilipokea ruzuku ya shilingi bilioni 31.55 kwa ajili ya kugharamia mishahara ya wafanyakazi, mafunzo ya majaribio na ruzuku ya shilingi bilioni 7.45 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Matatizo haya yamegunduliwa na mtengenezaji wa ndege hiyo na yaliathiri idadi ya ndege za aina hiyo kote ulimwenguni. Kuharibika kwa ndege ya Airbus A220-300 kuliathiri mwenendo wa safari za ndege hiyo, hivyo kusababisha ATCL kukosa mapato na kushindwa kufidia gharama za kudumu za ndege iliyoharibika. Ripoti ya CAG imesema kutatua changamoto hiyo, serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kuundwa kwa timu ya wataalamu inayofanya tathmini ya masuala ya kiufundi ya ndege, kifedha na utendaji wa ATCL katika biashara ya usafiri wa anga. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalisababisha kuweza kupata hasara shirika hili la ndege, ikiwemo hii ndege Airbus A220-300 ambayo imekuwa ikipelekea hasara kubwa kabisa upande wa mapato ya ATCL na serikali kuingia katika madeni, lakini pia ikiwa hii ndege aina hii basi zimekuwa ni changamoto zaidi ulimwenguni. Mimi naitwa Ezekiel Mtere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.